Siku ya leo tunaangazia juu ya nyoka mkorofi zaidi na mwenye sumu za aina mbili barani Afrika. Anafahamika kama the African Black Mamba. Kwa jina la Kiswahili anafahamika kama koboko. Msimuliaji wa makala hii mimi naitwa Hans Makopa. Nasomeka kwa upana zaidi Instagram na Facebook kama Hans Makopa kupitia likeshynmedia au Social Network. Usahau kusubscribe kupitia likeshynmedia au Social Network ikiwemo Instagram na Facebook, tunasomeka hivyo. Lakini muhimu zaidi, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kuweza kupata makala hizi kwa karibu zaidi. Mfahamu Black Mamba ama koboko ni jina lake kwa sababu sehemu ya ndani ya vinywa vyao ni nyeusi kabisa. Black Mamba huonyesha kinywa cheusi wakati anakabiliwa na hatari. Anapatikana katika bara la Afrika tu, ndiye nyoka hatari kabisa. Anatoa sumu za aina mbili na zote ni noma. Anatoa sumu inajulikana kama neurotoxin, hii huathiri mfumo wa neva, na pia anatoa sumu nyingine inafahamika kama cardiotoxin, hii hushambulia mfumo wa moyo. Nyoka huyu akikuuma unaweza kufa ndani ya dakika 10 tu. Black Mamba ni nyoka mkorofi sana, katili, ana sumu kali, ana sifa ya urefu kama unavyomwona, anafikia hadi miguu 14 kwa hesabu za Kiswahili. Ye huwa hana mwili mkubwa kama kina python ama chatu. Mungu ni fundi sana bana, huwa hakosei. Huu nyoka ana roho mbaya sana. Kwanza amejaliwa mbio kuliko nyoka wote. Ukikutana naye kuna ishara kuu mbili anakuonyesha kuwa mimi ni African Black Mamba, nyoka niliyejaliwa sumu kali kuliko yeyote ule. Black Mamba ana mwili mwembamba kufunikwa kwa ngozi yenye magamba kama ilivyo nyoka jamii nyingine, pamoja na wao kujulikana kwa Kiingereza kama Black Mambas, lakini hawana rangi nyeusi katika ngozi ya rangi ya mwili inategemea na makazi yao, na inaweza kuwa ya kijani, kijivu ama njano pia. Nyoka huyu huanza kutanua shingo yake, lakini sio kama afanyavyo kobra. Pili utamsikia akitoa sauti kama vile msela akimwita demu au kama tairi likitoa upepo. Halafu hapo ujue kuna hatari mbele yako. Muhimu kuzidisha maombi zaidi. Ukiona moja ishara hizo, unashauriwa usifanye chochote kwa sababu kwa kasi alionayo hutaweza kuwahi. Kifupi, tulia mpaka hasira zake zishuke na ajiondokee. Narudia, usithubutu kujifanya kufurukuta matendo yako, hautawahi tendo lake. Ingawa nyoka huyu amebeba sifa kuwa nyoka mjeuri na mkali sana, lakini na yeye hujaribu kutoroka kabla ya mashambulizi, lakini hushambulia kwa ukali zaidi ikibidi. Kumbuka kuwa mtulivu ukikutana naye. Sasa kwa upande wa sumu, hapa ndo patamu. Black Mamba ana aina ya sumu mbili kama nilivyokuambia, na zote zinazalishwa katika mwili wake mmoja tu. Ya kwanza huitwa neuro ama neurotoxin, hii huathiri mfumo wa neva, na nyingine inaitwa cardiotoxin, hii huathiri mfumo wa moyo, na sumu hizi zinaweza kuua binadamu chini ya dakika 10. Pia imethibitika kuwa matone mawili ya sumu yake inaweza kuua. Bana, Black Mamba huyu. He. Na anatumia sumu kuwinda aina mbalimbali za ndege, wanyama wadogo pia, na hutumia kama kitoweo chake. Sasa Black Mamba anaishi katika mashimo ya miti na katika mashimo pia ya miamba. Pamoja na kiasi kikubwa cha sumu kali alionayo, lakini hana ujanja mbele ya nguchiro, mbweha ama nyegere. Hapa hafui dafu kabisa, kama hapo ambapo unaona jinsi ambavyo anapambana naye, na mwisho wa siku unaona anauliwa, watu wanachukua kitoweo chao wanaondoka nacho. Achana na nguchiro, bweha na nyegere, hapa Black Mamba hawezi kufua dafu kabisa. Black Mamba hutembea kwa haraka sana akiwa juu ya ardhi na anaweza kusafiri umbali wa kiasi cha maili 12 kwa saa. Hivyo usijaribu kukimbia, hata kufukuza tu, na kikufukuza mpaka akugonge katika sehemu ya mwili wako. Black Mamba jike hutaga mayai kati ya 10 hadi 25 katika kiota juu ya ardhi, na joto ni muhimu kwa ajili ya incubation ya mayai. Mayai hujitotoa baada ya miezi mitatu tu. Vijinyoka hivyo vichanga huanza kujihudumia kwa kila kitu na huwa na sumu ile ile kama nyoka mkubwa ama mkongwe. Sasa ukikutana navyo usidharau, kwa sababu sumu yake ni kali kama vile ilivyo kwa wakubwa wao. Hii hamna cha mtoto mzee, yani mwendo ule ule. Black Mamba pia anaweza kuishi hadi miaka 11 katika pori, hadi miaka 12 kama atafugwa tu. Huyu mnyama Ulaya hayupo, lakini wazungu wanamtambua vyema, na akitaka kuja Afrika kuna viumbe kwanza wanaambiwa mkifika huko mnapaswa kuchukua tahadhari ya hali ya juu juu ya viumbe hivi hatari. Na katika listi yao huyu yumo pia.
So ukipata bahati ya kukutana naye, kwanza anakutisha. Ataachama kinywa chake ni cheusi kwa ndani na ndio kimefanya aitwe Black Mamba. Vitu viwili usije kuthubutu kuvifanya. Cha kwanza, usikimbie, maana nyoka huyu ana mbio zaidi ya Usain Bolt. Mamba anakimbia maili 12 kwa saa bwana, sio mchezo. Na akikimbiza hakubali mpaka kugonge sehemu ya mwili wako. Yeye ardhini anateleza kama gari vile ambavyo inakimbia katika lami, na ukikimbia lazima tu atakuunganishia na hata kukosa. Pili, kuna watu ambao wakiona nyoka yeye anakimbilia fimbo ama jiwe. Saa siku ukikutana na nyoka huyu jua kabisa umekwisha. Wataalamu wanakuambia nyoka huyu hapigwi, kwani hata hilo jiwe huenda usiwahi kulirusha ama mfe wote. Black Mamba anasifika kwa show za kikatili, anashambulia vibaya sana. Ndio maana nilisema Mungu ni fundi sana. Black Mamba sio nyoka ya kumchezea. Yes, huyo ni Black Mamba bana, ana sumu za aina mbili na ni nyoka hatari ama mkorofi zaidi barani Afrika. Kama nilivyokuambia, huyu ukikutana naye mzee, we sarenda tu, piga maombi yako kama yote hivi, Mungu huenda akakusaidia. Lakini ukisema ushindane naye, ha mzee, bila shaka umeisha kabisa. Mimi naitwa Hans Makopa, nasomeka kwa upana zaidi all social network kama Hans Makopa. Usahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa kubofya kitufe cha kengele hapo ili kuweza kupata makala hizi kwa karibu zaidi. Lakini pia kupitia Instagram page yetu tunasomeka kama Likeshynmedia. Karibu sana.